Alhamdulillah salama.
Uko sawa sawa?
Mimi niko vizuri kabisa.
Ulisema sita zinaendelea. Mashallah.
Yeah, nashukuru Mungu.
Hongera sana. Maana kuna wengine wakishamaliza pale 30 kuendelea tena kwa mtihani.
Ah, lakini sio lazima uendelee. Yaani ndani ya mwezi huu Shawwal unatakiwa ufunge siku 6. So lazima uungie pale pale. Ila tu ndani ya mwezi unaweza kufunga siku 6. Na sio lazima ziwe mfululizo. Unaweza kufunga leo ukaacha kesho kufunga. La mradi utimize siku 6 ndani ya mwezi. So kila mtu ana namna yake nadhani. Yeah.
Sawa, Babu Zaka, tumekuja hapa tumepata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wengi.
Yeah, the last one, just 3 minutes. Umechelewa wenyewe, eh? Let's go.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimejitokeza kwenye duru la kwanza ni mlimbikano, nitumie mlimbikano wingi wa
Mlimbikano, hilo sio neno la Kiswahili.
Mlimbikano ni nini?
Mimi ndo nakusikiza wewe, sijaisikia neno la Kiswahili mlimbikano, ndio unamaanisha nini?
Ni nini? Yaani lundo, si ndo lundo?
Wewe ndio umesema. Mlundikano. Labda mlundikano.
Ah, mlundikano.
Kama ni lundo unaonyesha mlundikano.
Ah, okay.
Ehe.
Mlundikano, wingi wa sare kwenye mechi zenu nyingi, sare, draw, kwenye duru la kwanza, licha ya kwamba hamjapoteza mechi yoyote ile, mkifunga duru la kwanza na unbeaten. Wapo ambao wanajaribu kusema kwamba niliona sehemu kuna mtu anasema hii ndio Azam yenyewe, yaani kwamba matokeo mazuri sio sehemu ya Azam FC.
Okay, hatuhangaiki sana na hao kwa sababu kama wanasema kwa kubeza, sisi hatuhangaiki nao, lakini kama wanasema katika hali ya kutukosoa, tuna kitu cha kufanya. Wakosoaji wanakujenga, unarekebisha kitu, unapiga hatua moja kwenda mbele. Lakini kama mtu anasema kwa kubeza, sawa, utafanya nini? Mtu anayeamua kubeza anabeza tu, sio? Tuonane, tunaendelea kucheza sisi. Sisi msimu unaendelea na kwa sababu tunajua tunachokifanya, tunaheshimu wapinzani. Tunapokuwa hatujashinda, tunajua wapinzani wetu watakuwa bora kutuzuia. So ndo mpira ulivyo.
Na changamoto kubwa zaidi ni kwenye viwanja vya ugenini kwa maana ya mikoani. Umepata nafasi ya kuzunguka na wachezaji ama club mara kadhaa, umeonekana hata kuna mara ya mwisho uliojua ukasema unawahi sehemu fulani ili kuenda kuweka logistics sawa sawa. Changamoto inakuwa ni nini inapotokea mechi ya mkoani tofauti na hapa Dar es Salaam?
Mimi niseme ukweli, unaposema timu inacheza ugenini katika mpira wa Tanzania, sisi ndio timu ya kwanza kucheza ugenini. Labda niseme katika zile timu za nafasi za juu kwenye ligi, timu inayokutana na mechi ya ugenini namba 1 na sisi, labda namba 2 anza kawa Singida na wengine wanafuata huko, tunakutana na mechi ya ugenini. Hivyo unategemea katika mpira wa Tanzania kuna uwanja wote Yanga au Simba akaenda kawa ugenini? Huyo mwenyeji mwenyewe ndo anakuwa yuko ugenini. Wewe uone hicho kitu? So inatokea tunakwenda tunacheza, hatushindi, miaka mingine tunafungwa kwa sababu tunakuwa tuko kweli ugenini. Yani ile ladha ya ugenini kweli unaifeel. Unasema hapa kweli niko ugenini. Hapa sitakiwi. Yani unajua mazingira ile hostility ya mpira, sio kushikana mapanga. Yani ile watu unakwenda ugenini, unaenda kwao wanakuonesha kwamba hapa sisi ni wenyeji, wewe ni mgeni. Sisi ndio tunakutana nayo. Hakuna mtu yote anakutana naye mwingine hapa juu yetu sisi, hakuna. So kama tunakutana na kitu hicho ugenini na hatupate matokeo, tunajua tumeenda ugenini, tumepata mazingira ya kiugenini kweli kweli, yametuhukumu. Hivyo ndio inavyokuwa. So kama hawezi mtu akaongea mwingine ambaye hakutani na hiyo hali na ukamweza akaelewa, hakuna. Unafahamu?
Zaidi ya Azam ndio mnaelewa.
Mtu kama hujabeba huo mzigo unaweza usione. Nikupe challenge. Ziangalie timu za Tanzania ambazo zinafanya vizuri ugenini zikitoka nje ya Tanzania. Ndio zinakwenda kukutana na ugenini sasa. Sasa yale mazingira sisi tunakutana nayo hapa. Wakienda nje ya Tanzania kile wanachokutana nacho kule ndio kile sisi tunakutana nacho hapa.
Kwenye kila mkoa.
Kila mechi tunaenda ugenini tunakutana na ile hali. Wao hiyo wakutana nayo hadi waende Morocco, si waende Misri, waende wapi, ndio wanakutana nayo. Wakirudi hapa wana sisi kwetu na sisi ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tunakutana nayo ile kila tunakoenda tunakutana nayo. So ni vitu ambavyo huwezi kuvipima na ukavionesha kwa mtu akaviona, au mtu kaamua tu hataki kuelewa ukaanza kuhangaika na kumuelewesha, wala usihangaike naye. Wewe hangaika kutengeneza mazingira ya kuweza kupambana na hiyo hali. Basi.
Na hii ndio sababu ya kushangilia sare kama ambavyo Ali Kamwe alisema kwamba nimeona sehemu Babu Zaka anashangilia sare mara baada ya mechi dhidi ya Pamba, kwamba yani wao wakati wanalia kwamba kwa nini wanapata sare draw kwenye mechi zao, huku Azam FC mnashangilia.
Wewe uliona?
Mimi sikuona, ila alisema.
Okay. Ile mechi hadi mpira unaisha umeishia golini kwa Pamba. Tulikuwa tunataka kushinda sisi. Tulikuwa tumeshafungwa 2-0, tukasawazisha. Na tukawa tunawatafuta. Wamerudi nyuma, wao wote wako nyuma, yani wanapata mpira wanatoka mpira wanarudi. Sasa vitu vingine nafikiri vya kusema basi. Vitu vingine sio vya kusema.
Vinajieleza.
Vitu vingine vinajieleza.
Mechi mbili kubwa zijazo Babu Zaka ni dhidi ya Singida, lakini pia mnakwenda kukutana na klabu ya Simba Mzizima Dabi April 5. Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vinazungumzwa ni kwa nini inapotokea swala la mechi ya Azam FC kuwa nyumbani, anauacha uwanja wake wa nyumbani na kwenda kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa nini amuupe heshima uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi kutumika kwenye hii michezo ya dabi?
Simba tunacheza nao hapa. Kwa nadhani swali ni kuelimisha kufa automatic. Au?
Lakini hizo za nyuma kwa nini ilikuwa inatokea hivyo?
Kwani hatujaicheza hapa sisi?
Imetokea.
Labda uniambie katika miaka mitatu iliyopita ni mechi ngapi zimefanyika nje ya hapa?
Za dabi.
Miaka 5 mara ngapi tumecheza nje ya hapa? Mechi nyingi tumecheza hapa. So swala la nini sana. Sema kwenye mpira kuna kumbukumbu fupi sana. Yaani watu kwenye mpira huwa wanakumbuka mechi iliyoisha hivi karibuni, labda na itakayokuja. Mechi tatu zilizopita hizo zimeshapita kwenye kumbukumbu za watu wa mpira. Unafahamu eh? Lakini jambo la kwanza, kwa kanuni za ligi ya Tanzania, timu yoyote inaruhusiwa kuchagua mechi mbili za nyumbani kuzicheza kwenye uwanja wa nje na nyumbani. Inaruhusiwa mechi hizi mbili. Kanuni ipo kwa ajili ya timu za Tanzania na timu zote zimetumia hiyo kanuni. Kila timu imetumia hiyo kanuni. Lakini tukitumia sisi nongo. Umeona eh? Kila timu imetumia hiyo kanuni. Hamna hata timu moja ambayo haijatumia hiyo kanuni. Kila mwaka. So sisi tulitumia kanuni msimu uliopita. Mechi yetu na Simba tulipeleka Zanzibar. Mechi yetu na Simba. Mechi yetu na Yanga tulikuwa tuchezee Mkapa. Lakini at the time uwanja Mkapa umefungwa. Kwa hiyo tukaja kuchezea hapa. Unafahamu eh? Tukaja kuchezea hapa. Tukataka kuitumia na msimu huu pia. Mechi yetu na Yanga na Simba tulichagua tutatumia uwanja wa Mkapa. Tangu mwanzo wa msimu tulichagua uwanja wa Mkapa. Mechi na Yanga ilivyokaribia kukatokea story kwamba uwanja wa Mkapa utafungwa, kutakuwa na marekebisho na nini. Akasema kama kuna marekebisho basi hizi mechi zetu zote tuzirudishe Chamazi sasa. Unafahamu? Kwa sababu kama ukifungwa kwa marekebisho huwezi kujua utafunguliwa lini. Kwa hiyo tukarudisha mechi zetu zote zirudishe Chamazi. Lakini bahati mbaya ni kwamba wakati tunachukua uamuzi wa kurudisha mechi Chamazi, ilikuwa nje ya muda wa kikanuni za kawaida. Kwa kanuni za kawaida kama umeshachagua uwanja ili uhamishe lazima iwe siku 21 kabla ya mchezo. So hadi pale ilikuwa siku 21 zimeshapita. Yaani tuko kwenye siku kama 17 sio ngapi kwa tunaamua kurudisha mechi. Kwa hiyo bodi ya ligi wakauliza, mnahamisha kwa ajili ya nini? Kuna taarifa uwanja unakarabatiwa. Sisi hatuna taarifa na serikali imesema haikarabati sasa hivi. Na sisi tukawasiliana na serikali pia. Wakasema kweli uwanja sasa tukarabati sasa hizi. Kwa hiyo kuhamisha uwanja mechi kwa mechi ya Yanga ilishindikana kwa sababu tulifanya maombi nje ya muda. Unless kungekuwa na dharura, kwa mfano kama vile uwanja unakarabatiwa. Kwa ile ni dharura, unaweza kuhamishwa. Lakini kuhamisha katika hali ya kawaida kwamba uwanja umechagua A, halafu unataka kuhamisha kutoka A upeleke B, lazima iwe siku 21 kabla ya mechi. Ndio ile maana ile mechi ilishindikana. Lakini mechi ya Simba tuliwahi kwa sababu tulipeleka maombi pamoja. At the time ilikuwa mechi ya Simba iko zaidi ya siku 21.
Muda sahihi.
So tulikuwa kwenye muda sahihi.
Kwa hiyo ni confirm mechi ijayo Mzizima Dabi ndani ya uwanja
Tutakapokuwa nyumbani sisi. Yeah.
Kamera si zipo pia, yani hazijatoka.
Maana yake nini?
Yani ulinzi wa uwanja.
Kwani kuna uwanja ambao hauna ulinzi?
Mimi nimeuliza tu. Sijajua kuko viwanja vingine.
Umeshawahi kusikia kwamba kuna shida ya usalama Azam Complex?
Sijawahi.
Basi kuwa na amani.
Kuwa na amani.
La mwisho na kwa umuhimu, Babu Zaka, licha Na kwa umuhimu.
Ngoja kwanza, la mwisho? La mwisho na kwa umuhimu. Sio hivyo sasa. Unatakiwa useme hivi, la mwisho lakini sio kwa umuhimu.
Kumbe.
Umeelewa? Unajua maana yake nini? Unajua maana yake nini? Kwamba maneno yote una maswali yote ulizo yote ni muhimu. Kwa hili unaouliza na yenyewe ni muhimu. Japo ni la mwisho, lakini umwisho wake sio kwa sababu ya umuhimu. Ni kwa sababu ya nafasi tu limeenda mwishoni, lakini sio kwa umuhimu. Umeelewa eh? Unauliza hivyo swali. Haya, karibu.
Mlikaa kikao cha tathmini baada ya duru la kwanza?
Sijapata taarifa kwa sababu mimi sio sehemu ya management. Unajua eh? Mimi sio sehemu.
Kwa maana hatujaona barua Ya kuelezea kwa.
ya kufanyaje? Hata kama ikitoka sio kwa ajili ya public. Hata kama itakao ukutani wafanye tathmini sio kwa ajili ya public, yani sio swala la kuambia huu tumekaa kwa hiyo tumeamua hivi kwa sababu tumeona. Hapana, kama mmekaa mmefanya tathmini ya timu, kuna vitu havijaenda sawa sawa, na virekebisha mnakwenda. Yani sio kila kitu lazima ukitoe. Kuna vitu vya kwa ajili ya maslahi ya umma, kwa ajili ya taifa, lakini vingine sio kwa ajili ya umma.
Asante.
Asante sana. Tathmini sio kwa ajili ya public, yani sio swala la kuambia umma tumekaa kwa hiyo tumeamua hivi kwa sababu tumeona. Hapana, kama mmekaa mmefanya tathmini ya timu, kuna vitu havijaenda sawa sawa, na virekebisha mnakwenda. Yani sio kila kitu lazima ukitoe. Kuna vitu vya kwa ajili ya maslahi ya umma, kwa ajili ya taifa, lakini vingine sio kwa ajili ya umma.